Praise God. Bwana asifiwe sana. Karibu kwa 15 minutes with God today. Namshukuru Mungu kwa neema na fursa ambayo tumepata sote kuwa wazima, na nawakaribisha wote, karibu sana ili tupate kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Acha tumshukuru tukianza. Father, in the name of Jesus, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa pumzi, asante kwa ulinzi na upendo wako. Asante kwa kutusaidia Mtakatifu kuwa pamoja nasi kuanzia tulipoamka mpaka saa hizi. Jehova Jireh, sifa na shukurani zikurudie wewe Mtakatifu. Asante Jehova Jireh kwa upendo na fadhili, kwa ulinzi na yote ambayo inaendelea unatenda kwetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba unirehemu, ututakase ili upate kuchukua ibada ambayo iliyo takatifu, maana maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele zako. Naomba Mungu upate kuwa pamoja nasi tutakapoanza na vile utakavyomaliza. Baba, zungumza nasi na tusaidie Baba, chukua usukani na upate kufanya kazi siku ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Karibu my sister Bora. Karibu sana, acha twende tuanze our 15 minutes with God. Welcome to 15 minutes with God. Karibu. Karibu, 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 karibu. Hallelujah. Karibu kwa 15 minutes with God. Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni ya muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu iko kwenye kipimo, najua nitapita tu, sitamani za wengine wala sijilalamishi, najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, Kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Bwana asifiwe sana wandugu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Karibu kwa wote ambao umejiunga. Naamini ya kwamba siku ya leo Mungu ana neno ambayo anataka tusikie, na bila ukawia tusome katika Mwanzo, Genesis chapter 41 verses chapter 41. Genesis 41:41 inasema aje? Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya Yusufu ambayo tunaijua sote katika kitabu cha Mwanzo. Tukisoma hapo inaongelea about Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto wa Yakobo, mtoto wa Yakobo, mtoto wa Isaka, mtoto wa Abrahamu. Hivyo ndio kizazi yao ilishuka. Salafu Yusufu aliuzwa na mandugu zake katika nchi ya Misri. Akauzwa na wandugu zake kwa sababu ya wivu. Alikuwa anaota mandoto, na kuna siku alisema kuna siku ambayo ameona wandugu zake wakimpigia magoti, wakimuinamia. Wakati waliposikia hiyo hasira na wivu venye baba yao alikuwa anampendelea sana Yusufu, wakaenda wakamuuza kwa nchi ya Misri. Lakini walipofikiria ya kwamba wamemaliza hizo ndoto, kumbe ndio walienda kuziongeza sasa. Kwa sababu historia ya Yusufu huwa inatia moyo sana, ingawaje inaweza kuwa ilichukua muda. Wakati Yusufu aliponunuliwa na Potifa, akawekwa kuwa mfanyakazi, akasimamia wafanyakazi wote katika nyumba ya Potifa. Alafu mke wa Potifa akamtamani ili apate kulala naye, lakini Yusufu akakataa, akasema hawezi kumkosea Mungu wake, na alafu anataka kuwa mwaminifu kwa bwana wake, maanake Potifa. Mke wa Potifa akamsingizia, akabaki na nguo yake ya kwamba alitaka kumrape. Neno ambalo nataka tujifunze siku ya leo ni kuinuliwa na Mungu. Ndio ningetaka tuongelee siku ya leo. Unaona, ukiangalia sana safari ya Yusufu, vile alivyotoka na vile alienda kuwa mpaka hapa tunavyosoma katika Mwanzo 41:41. Vile alivyovikwa sasa vazi, akavikwa pete, akawekwa cheni ya dhahabu shingoni, kwa sababu aliwekwa kuwa prime minister wa Misri. Angalia mahali pote alipopitia. Wakati mke wa Potifa alipomsingizia hivyo, aliwekwa jela. Aliwekwa jela, wengine walifunguliwa, alibaki hapo, alibaki hapo. Hata wengine akawaambia ukifunguliwa kifika huko nikumbuke, hawakumkumbuka. Jua ya kwamba kama Mungu hajakukumbuka, my dear, hata useme nini, hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza kukumbuka. Kama Mungu yeye mwenyewe hajataka kukutosha kwa situation ambayo uko ndani, hakuna mwanadamu anaweza. Lakini wakati Mungu anaposema time yako imefika, hata ule mwenyewe haujuake atakukumbuka. Kama Mungu anamgusa, hakubariki, yeye ndio Mungu anapitia, atakumbuka. Yusufu alitafsiria wengi ndoto katika jela, na wengi waliahidi wakati wanatoka watamukumbuka. Lakini wakati walipotoka hakuna yule aliyekumbuka Yusufu. Lakini wakati wake ulipofika, wakati wa Yusufu ulipofika, alitoka gerezani. Mfalme akamleta akamwambia, vile wewe ndio umetafsiri ndoto ambayo wengi wameshindwa, nitawakuweka kuwa prime minister, minister mkubwa, yani after mimi, yani usemwe after mimi president ni wewe. Wakati Mungu anapokuinua, haangalie mahali unatoka. Yusufu hakukuwa wa ile nchi, alikuwa stranger katika nchi ya Misri. Alitokea wapi? Israeli. Anaenda kuwa prime minister kwa nchi ya wenyewe. Wakati Mungu anapokubariki, angalie background yako. Ati wewe umetokea jela. Mfalme hakuuliza na kwa nini huyu Yusufu aliwekwa jela?
Kwa nini nisikie kama mtu hapa mwenyewe ametoka jela? Hakutaka kujua background yake, hakutaka kujua alitoka kwa familia gani, hakutaka kujua kwa nini aliwekwa jela ama yeye ni kabila gani. Wakati wa Yusufu ulipofika, Mungu aliposema Yusufu, huu ni wakati wako, hata mfalme hakukuwa na gisi ya kupinga, hata ndugu zake, hata wale wa Misri ambao hawakupenda Yusufu, hakuna yule alikuwa na gisi ya kupinga, kwa maana wakati wake ulifika. Kuna wale hawakufurahishwa sana na kuona Muisraeli, Myahudi anakuja kuwaongoza. Oh, huyu stranger sasa anakuja kutuongoza. Angalia saa hizi past yako ilipita, watu wengi wanataka kukukumbusha kila wakati. Wakiona si huyu ule Natalie mwenye alikuwanga naenda kwa mabaya, si ule Natalie alikuwa anatoka toka sana na tabia mbaya, huyu yule Natalie alikuwa mwizi. Lakini wakati Mungu anaponichagua hata kuuliza wewe, maana kama Mungu angekuwa na mshauri kama saizi hata mimi singesimama mbele yenu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hana mshauri, akifanya anafanya yale anataka. Ndio maana hata sisi tuko na pumzi siku ya leo. Maanake angeuliza nani nipatie pumzi, mimi singelikuwa mmoja wapo, maana sikukuwa na deserve. Kuna watu wa maana, kuna watu wa pesa, kuna watu wazuri kuniliko ambao saa hizi wako kwa mochari, wengine walisaulika kitambo. Lakini Mungu hakuuliza, halitaka niwe siku ya leo. Mungu anataka uwe pale na anajua kesho yako itakuwa namna gani. Haijalishi past yako ilikuwa wapi, haijalishi umetoka wapi, haijalishi kwa area yenu, familia yenu ndio ilikuwa maskini, kwa kila mtu alikuwa na wadharau hadi maskini anakudharau. Haijalishi nchi uko ndani, sio nchi yako. Tuko kwa nchi ambazo tulikuja kama wageni, sio nchi zetu. Lakini wakati Mungu anasema mahali pote tutakapokanyanga ile udongo ametupatia, maanake tuko na ile authority, kwa sababu ni Mungu amesema wakati wako ukifika umefika. Wakati wako ukifika, my dear, usijali wanadamu waseme nini, usijali yale wanaokuambia. Maana mara nyingi huwa unataka move on, lakini wakati unakumbuka watu watasema si huyu alikuwa ananiona nikifanya hivi. My dear, umeokoka, wachana na ile watu watasema, waza ile ambayo Mungu atakayosema. Wakati wako ukifika umefika. Hata baba yako akisema akupull nani back, hataweza. Mfalme hakuuliza historia za Yusufu. Yusufu alivuliwa heshima mara nyingi. Ndugu zake walimvua koti, manake wanavua heshima yake, wanaenda ambia baba yake, onga mtoto wako aliuliwa na nini? Na mnyama. Baba analia, anafanya matanga. Anaenda kwa mke wa Potifa tena anamvua koti, anasema huyu alitaka kunibaka, huyu alitaka kunirape. Akaenda, aliingia jela, alikaa humo miaka, hakuna hata kwenda kotini kusema was innocent. There were no that time. Hakuna wa kumtetea. Alikuwa humo akiambia watu, wewe utatoka kesho, wewe kesho utanyongwa, wewe kesho destiny yako itakuwa hivi. Lakini yeye bado yake. Unaweza kuwa pale unasaidia wengine, unapatia wengine mambo ambayo inawatia moyo, ambayo inawasaidia kuendelea, lakini wewe bado wakati wako haujafika. Mara nyingi huwa tunakuwa unaambia mtu, unasaidia mtu, unaombea mtu na hitaji yake inajibiwa, na wewe bado yako haijajibiwa. Unaombea wawili watatu, unaangalia wengine ambao maybe walikukuta katika njia, hao wameendelea na wewe bado uko hapo. My dear, don't worry. Time yako ikikuja hakuna mwenye atapinga. Haijalishi nchi uko ndani, haijalishi wapi ulipo, Mungu akisema this is your time, hakuna yule ambaye atakayeipinga. Kwa hiyo kitu tu tunafaa kuomba Mungu ni wakati wako. Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ulipofika kwa Yusufu, alisahau kama aliingianga jela, alisahau kama aliwahi uziwa na brothers wake, alisahau kwamba mke wa Potifa aliwahi kumsingizia kubakwa. Wakati wa Mungu ukifika, haangalie ile maneno yote ya watu. Mungu aulizake mtu jua kupatia vyoko nayo. Vile ulivyo, watoto ulio nao, maisha ulio nayo, Mungu hakuuliza mwanadamu. Kwa hiyo sijali yote anayopitia, Mungu ata decide yeye mwenyewe, nataka nikumbuke mtu huyu sasa, wakati wake umefika. Mungu angalie past ya mtu. Haijalishi ulikuwa mbaya namna gani. Siri yako ni wewe na Mungu. Uliambia Mungu ni rehemu na nataka kutembea na wewe, nimekupa maisha yangu. That's all. Wanadamu kazi yao ni kwanza kuhukumu. Huyu haezi okoka, huyu. Huyu alikuanga hivi. Watu wa siku za mwisho unafikiri hao kwamba ni malaika? Unafikiri hao ni malaika?
Na vile unakuwa hapo sasa, wanaanza angalia, ukifanya kosa kidogo wanafikiria kwamba wewe ni malaika. Uko mwanadamu. Na wanadamu kama uko na ngozi na nyama, mara nyingi huwa tunakosea. Lakini nini? Tunarudi mbele za Mungu, tunamwambia Baba, mie huyu tena unisamee. Lakini ule mwenyewe hajui njia zako wewe na Mungu, anaanza kukuhukumu na kuanza kufikiria njia zako kila siku. Huyu si ule ndio anaenda. Unajua mahali huwa anakutana na Mungu wake. Unajua venye huwa wanazungumza na Mungu wake. Na ujue kwamba Mungu akitaka kubariki ule mtu hata kuuliza wewe. Ndio maana watu wengi wanabaki na chuki wakati wengine wanapobarikiwa, kwa sababu wanawaza huyu hakukuwa abarikiwe, kwa nini Mungu amebariki una ni mwenye dhambi? Mungu hakuulizi na Mungu hatauliza mtu wakati anapokubariki. Ndugu yangu, wewe omba tu Mungu wakati wake ufike katika maisha yako, na yote ambayo uliomuomba na yote uliotarajia Mungu atakujibu sawa sawa na mapenzi yake na ahadi zake kwako. Asante sana kwa wote ambao mlikuwa pamoja nasi kwa 15 minutes. Mungu awabariki, tuonane tena on Monday na najua tutabarikiwa pia. Wacha twende tumshukuru Mungu katika siku ya leo. Baba, in the name of Jesus, tunakushukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Baba, wende nasi. Baba, wende nasi. Tusaidie kungoja wakati wako na kuamini ya kwamba neno lako ndio la mwisho katika maisha yetu. Baba yangu, madistraction na maneno za watu haziwezi badilisha maneno yako, haziwezi badilisha mipango yako, haziwezi badilisha yale ambayo umepanga kwa ajili yetu. Basi naacha wote Baba wende pamoja nasi na kutulinda na kutuchunga katika jina la Yesu. Ponya wagonjwa, saidia wale wamama wote ambao ni wajawazito, wafungue kwa amani na salama Yesu. Complication zote nazipinga katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanahitaji watoto, Mungu nao wabariki. Bariki tumbo zao Yesu, na wakumbuke katika hitaji zao. Wakati wao Mungu ufike na upate kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana. Bye bye. I love you.